Naitwa George Agwambo Sawa, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya maji kijiji cha Busawe. Zoezi la upandaji wa miti kwenye vyanzo vya maji tumelitekeleza leo kama agizo la nchi linavyotekeleza. Tumekuja kamati ya maji kwa ajili ya upandaji wa miti, tulialika wajumbe wote kuja, lakini kwa bahati mbaya wengine ni watumishi wa serikali wao kwenye majukumu yao. Kwa hiyo sisi huu mradi umetusaidia sana Busawe, kwa sababu bila huu mradi tungekuwa na hali ngumu sana pale zahanati ya Busawe. Tunapata maji kwa ajili ya mama na mtoto, pia matumizi ya jamii nyingine kule chini. Na sasa tumepeleka maji kule Busawe sekondari na shule ya msingi Busawe. Na sehemu zingine tumeweka vituo vya kwa ajili ya uchotaji wa maji. Kwa hiyo mradi huu umetusaidia sana. Pamoja na visima kule kuna visima kama visima 7 pale Busawe. Kile kitongoji visima viwili viwili na vitongoji vitatu na visima 7 visima virefu. Pamoja na mradi huu wa maji ya mtiririko Busawe umetusaidia sana. Chanzo cha maji cha Rokirandi kilikuwa kizuri sana mwanzoni. Lakini kutokana na hali ya binadamu ukataji miti kwa ajili ya mkaa, maji yamepungua, zile miti sasa hamna. Sasa tunapanda miti hii ili chanzo kiboreke, tupate maji kwa wingi. Na tunapanda miti ambayo ni rafiki wa maji kama mkuyu na miti mingine ya kadhalika. Kwa hiyo tunapopanda miti hii tunaboresha vyanzo vya maji. Swala la ukataji wa miti kwenye vyanzo vya maji ni hatari. Juzi tuko pale Mugumu tulisema bado ukataji wa vyanzo vya maji ni hatari, miti kwenye vyanzo vya maji ni hatari, lakini wamepunguza sasa hizi mkaa uchumi hapo juu, mkaa umepungua sasa hizi. Kwa hiyo Mama Samia tunamshukuru kwa kuweka fedha kwenye RUWASA ili tuweze kupata maji vizuri. Kama jumuiya tuweje maji Busawe na kuja serikali ya kijiji na wananchi kwa ujumla, ninachowaomba waache kukata miti katika vyanzo vya maji. Tukitunza maji vyanzo hivi, maji yataendelea kuwepo.